Na ni siku nyingine ya kipekee kabisa ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Bwana, kama nilivyokuambia bado tuko ndani ya mkoa wa Kigoma na leo bwana tumeweza kuja kusompa maeneo ya Kasulu huku wilaya nyingine kabisa, maeneo ya sokoni hapa tuko kwa KB Sport, mwamba kabisa huyu, na ni mwekezaji atakuja kutuambia kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji, lakini vile vile tuko na ndugu zake humu ndani katika hili duka la KB. Sasa mimi nije moja kwa moja kwa ndugu yangu hapa KB, kwa ufupi aweze kutueleza yeye UTT alisikia lini?
Mimi ni mwanachama wa UTT tokea mwezi wa pili mwaka huu 2025, na nilipata taarifa wakati tunatafuta maarifa mbalimbali ya uwekezaji katika pitapita za hapa na pale, ndio nikakutana na jambo hili la UTT AMIS. Kwa hiyo nilipopata maarifa kidogo sikutaka kuishia hapo. Nilipokwenda Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zangu, nikawa nimetafuta ofisi zao mahali zilipo pale ya Sukari House ya.
House.
Basi nikawa nimefika pale nikapata semina, lakini siku ile ile nilihakikisha kwamba nakuwa mwanachama wa UTT AMIS kabisa kabisa ya.
Urudi vivi Kigoma.
Kwa hiyo nikafanikiwa kufungua akaunti na hivi sasa naendelea na uwekezaji liquid
Na ulichukua mfuko gani pale? Au ulichukua liquid ambao ni ukwasi?
ukwasi.
Na una mfuko mmoja.
Nina mfuko mmoja kwa sasa, nilianza na mmoja kwanza.
Na huyu ni mtoto wetu.
Ya, huyu anaitwa Lisan Liberatus KB Junior.
KB Junior.
Ya.
KB JR, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe ni mwekezaji?
Eh.
Okay. Bwana, inabidi umfanyie mpango basi naye aweze kupata ule mfuko wa watoto.
Hakika hakika.
Okay.
Ndio.
Sasa basi kwa faida tu ya ndugu zangu hapa, KB yeye ni mwanachama wa UTT AMIS, au sivyo? UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Uwekezaji maana yake kama hapa KB yeye anajua kabisa bwana, mimi labda kila mwisho wa mwezi nikipata labda faida yangu kadhaa hii, labda milioni 1, si ndio? Na hakikisha katika ile faida na hakikisha mimi labda 300,000 naipeleka UTT, si ndivyo? Ambapo yeye kila mwisho wa mwezi kashajiwekea, mimi kila mwisho wa mwezi 300,000 napeleka UTT. Mwisho wa siku huyu KB inaweza ikaja ikamsaidia hata baada ya miaka 3 kuja kufikia malengo. Kumbe unaweza kukuta yeye anasema naweka hela UTT ili nije nifungue duka jingine kama hili labda Kigoma mjini kule, ushafahamu, la KB Sport. Unaelewa? Lakini sasa hilo duka nalifunguaje bila kuwa na pesa? Bila kuifikia, labda yeye alishapiga mahesabu kuwa na duka kama hili kule Kigoma mjini lazima uwe na milioni 100 au milioni 50. KB anasema no, milioni 50 mimi naipataje? Yeye kashajiwekea kwamba ili niwe na uhakika ya kupata hii milioni 50 labda baada ya mwaka niwekeze na UTT. Na ndio maana unaweza kukuta labda kila faida yake ambayo anaipata labda kama ni milioni mfano nimetolea, yeye anasema mimi kila mwisho wa mwezi naweka 300,000, ambapo yeye unaweza kukuta baada ya mwaka, si ndivyo? Unaweza kujikuta akawa na tuashumu mathalan ana milioni 3, si ndivyo? Kila baada ya mwaka ana milioni 3, si ndivyo? Ile milioni 3 huyu UTT wanakuja wanampa 12%, wastani wa faida 12% wa kile alichokiweka baada ya mwaka, na mazungumzia baada ya miezi 12. Mfano mathalan tutoe kwa KB, wewe mzee wangu hapa umeweka hela na UTT, baada ya mwisho wa mwaka, baada ya miezi 12 hela yako ikatimia milioni, si ndivyo? UTT hawakuachi hivi hivi, wanakupa asilimia faida ya 12% ya milioni, maana yake wanakupa 120,000. Maana yake wewe kwenye akaunti yako mwisho wa mwaka utakuwa na milioni 120,000. Sio kwa tunaelewana shehe wangu? Kamkubwa hapa kaeka hela kapigane kupitia hii nini dabaga, si ndio? Kaeka hela mwenyewe kama mfanya biashara ikatimia milioni 10. UTT wao mwisho wa mwaka baada ya miezi 12 hela yake ndio imetimia milioni 10. Wao wanampa 12% ya milioni 10, maana yake atakuwa na milioni 11,200,000. Maana yake faida yake ni milioni na laki mbili. Sisi tunaelewana ndugu yangu? Dadangu tuko pamoja lakini? Kabisa. Kwa maana yake UTT ukiwa unawekeza, kwanza ni sehemu salama. Pili ni taasisi ya serikali. Unawekeza maana yake katika taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Tatu, maana yake unapata wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka. Sijui kama tunaelewana. Dadangu, huku hakuna mtu ambaye anayekupigia simu anakwambia kama kuna baadhi ya sehemu zile ambazo ulikuwa umeniambia wakati nafika hapa mnaweka hela afu vichwa vinawauma katika kufanya marejesho. Huku UTT hakuna kuumiza kichwa. Kuna mtu ambaye anakupigia simu, bwana mbona hujaweka hela leo Jumatatu?
Hapana, hakuna.
Huyu anaweza akaweka hela akakaa hata miezi 3. Akasema dai bwana UTT sijaweka hela muda mrefu. Inabidi achukue hela yake akaipeleke. Ushafahamu? Huyu KB inawezekana leo ameanza kuwekeza tu na UTT.
Kuna mtu labda shemeji nyumbani kaambia, wale UTT matapeli, toa hela mme wangu, kwa hela zote umezipeleka. Huyu anaweza akaja akaandika barua aka request akatoa hela yake na akagewa. Kwa hakuna ile mbambamba. Sio kama tunaelewana ndugu zangu? Ni sehemu ambapo unaweka hela yako, unapata faida na ni sehemu salama.
Sasa kwa Kigoma hapa ofisi za UTT hamna. Je, nikihitaji kuwa mwanachama na nikihitaji semina?
Sasa na ni kweli kwa Kigoma hapa ofisi ya UTT hakuna, ila kitu ambacho naweza nikajaribu kukuambia hasa Dar es Salaam ni mbali, sivyo? Sisi UTT tuko baadhi ya mikoa almost kama 8. Ushafahamu eh? Lakini ninachojaribu kutaka kukuambia kuna baadhi ya mikoa mingi hatupo. Ila sisi kila mkoa tupo. Kivipi? Pale utakapoiona benki ya CRDB, sisi ni mawakala wetu. Ukifika pale utakutana na fomu, unaweza ukapatiwa elimu vile vile kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT AMIS. Kwa hiyo sisi UTT hatujakuacha. Ila unaona tunavyozidi kutembea hivi mikoa kwa mikoa, maana yake tunahitaji tuweze kutoa elimu sasa chaka kwa chaka, wilaya kwa wilaya. Lakini tunawaahidi hivi karibuni ofisi ya UTT nayo itafunguliwa Kigoma. Hivi karibuni nikikwambia kama mwezi mmoja nyuma tumetoka kufungua kwa mpigo Morogoro na Kahama. Nao wana Kahama na wana Morogoro nao walikuwa hawana ofisi za UTT, lakini benki ya CRDB zilikuwepo. Kwa walikuwa wawekezaji walikuwepo, wapo. Kwa hiyo ndo katika kitu ambacho ningependa niweze kukushauri, usijione kwamba utakuwa ni mpweke. Umeelewa? Ukikutana na ofisi ya CRDB nenda pale, ndo sehemu ambapo unaweza ukapata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji.
Vigezo vya kuweza kujiunga na UTT ni vipi?
Vigezo vya kutaka kuweza kujiunga na UTT, kwanza UTT haiangaliwi Mtanzania sio Mtanzania. UTT anaweza akawa hata mtu foreigner huko. Ushafahamu? Akawa mgeni kabisa sio Mtanzania akajiunga. Sisi UTT tuko hadi diaspora. UTT si ni worldwide. Kwa kigezo cha kwanza kutaka kujiunga na UTT, kwanza utambulisho. Ile picha yako. Kwa dada nani anaitwa, sorry?
Florida.
Huyu ni Florida, hii picha. Fomu imejazwa KB lakini picha ya Florida ni uongo. Kwa Florida pale inabidi awepo kwamba huyu ndo Florida na majina yake pale, ushafahamu? Maana yake ni passport size nazungumzia. Cha pili, dada wewe una gari? Maana yake kama ukishakuwa na picha, maana yake basi uwe hata na leseni. Ushafahamu? Huna leseni dada yangu, wewe unapandaga ndege? Basi uwe hata na ile wanahitaji passport ya kusafiria. Huna passport, ndo turudi katika Utanzania basi uwe na NIDA. Kwa maana yake huko kwenye passport tumeangalia hata foreigner. Umeelewa? Tumeangalia hata sengine hata mtu ambaye anaendesha gari, sawa, una passport basi hata leseni ya kwa hiyo uwe na vitu viwili. Katika hivi vitatu ukiwa na kimoja ume pass na kingine uwe na passport size tu ya utambuzi kwamba huu ni fulani, huu ni KB, huyu ni fulani. Umeelewa dadangu eh?
Asante, napenda kuwashauri wanakasulu na wanakigoma wenzangu kufanya uwekezaji UTT kwa sababu kwanza ile ni taasisi ya kiserikali, kwa hiyo ina usalama wa 100%.
Yeah, sure.
Lakini pia unawekeza mahali ambapo unapata faida ya 12%.
Kabisa, kabisa. Kila mwisho wa mwaka.
Lakini kwa sababu pia UTT hawa wana mifuko mbalimbali, kuna mifuko ambayo unaweza ukahitaji pesa yako na ukaitoa wakati wowote utakapohitaji.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hakuna namna yoyote unaweza kuwa na wasiwasi na pesa zako au uwekezaji wako, na haikuzuii kwamba ina time limit au ina namna fulani inavyokubana kupeleka mawasilisho ya pesa na nini. Hapana. Kwa hiyo ninawashauri watu kuwekeza katika njia, kwa sababu ni njia ambayo ni salama zaidi.
Na washauri wana Kigoma wenzangu wajitokeze kufungua akaunti ya UTT kwa sababu ni sehemu salama, pia ni mfuko wa serikali na unajipatia faida.
Kwa majina naitwa Dabaga, natokea Kasulu mjini. Nimeelezewa vizuri kuhusu UTT na ninaamini kabisa kwa asilimia nyingi sana nitaenda kufungua akaunti na nitahitaji maelezo zaidi ili nianze kuwekeza na UTT, maana sikuwa na sehemu sahihi ya kuweza kuwekeza fedha zangu, ila kwa kipindi hiki nitawekeza na UTT nikiamini pia nitapata faida na kutimiza malengo yangu.
Kwa majina naitwa Bariki, natokea Kasulu, eneo la Mlusi. Kwanza niseme kwanza ni washukuru kwanza UTT kwa sababu hili swala kwa asilimia kubwa wana Kigoma wao wa Kigoma tuko tunasubiri taasisi kama hizi hapa. Cha kwanza ni taasisi ya serikali ambayo haina uswahili ndani yake. Cha pili, watu wengi tumezoea kuweka pesa kwenye vikoba, kwenye nini, ambao tunajua kabisa hapa upatikanaji wetu wa pesa unakuwa mara wa vurugu nini, lakini UTT ni shirika, ni taasisi ya kiserikali ndani yake. Kwa hiyo nawashauri jamani, wana vibubu waviache. Kibubu chetu kiwa ni UTT kwa sababu ni kibubu ambacho kinakuwa pia na faida ndani yake. Ushauri wangu ni wapo, ni salama, hamna shida yote kabisa jamani. UTT is very good.
Aha ndabahanura abagenzi banje bose muze mwiyunge UTT AMIS.
Naam, tumetoka kuweza kupiga stori mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji. Tuliweza kuwa na ndugu zangu hapa katika duka la KB Sport hapa maeneo ya Highway Kasulu. Lengo hasa ni kuweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Yeye KB ni mwandamizi kabisa, alikuja Dar es Salaam katika shughuli zake, lakini mwisho wa siku akasema hapana, siwezi kuondoka Dar es Salaam bila kuweza kuwa mwanachama wa UTT, lakini vile vile bado anazidi kuwa ambassador huko maeneo ya Kasulu. Ndugu zangu hapa tumeweza kuwapa elimu lakini hivi karibuni kama kaka mkubwa hapa amesema yeye atahakikisha kwamba anaweza kwenda kujiunga na UTT na ndugu zangu na dada yangu. Yote kwa yote, niwashukuru sana kwa kuweza kufika hapa maeneo ya Kasulu kutoka kwa KB Sport. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia kutokea Kasulu, Kigoma.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia kutoka Kasulu Kigoma.